Yes, mtazamaji wa VOT Media, karibu tena tuzungumze michezo kama ilivyo kawaida, kijiwe soka kutoka jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, jiji la Mwanza. Huu ni mtaa wa mjini kati kabisa hapa, mtaa wa Sakafa. Natoka hapa kuzungumza na mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga. Kesho ndo kesho bana, uwanja wa Stadio Benjamin Mkapa, wananchi Young Africans dhidi ya National Al, lakini pia Simba watakuwa ugenini pale Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy katika mchezo wake. Naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff, na tunazungumza na wadau hapa kujua wamejipanga vipi kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho. Kaka vipi?
Safi.
Unakuita nani?
Mimi naitwa Nadhiri.
Shabiki wa Simba Yanga?
Ah, mimi mnyama. Mimi mnyama.
Mnyama, kesho mnakwenda kucheza dhidi ya Jwaneng Galaxy ugenini saa 10 hiyo. Mechi yenu ya kwanza inafuata mechi ya watani. Maandalizi mechi unaionaje?
Kwa mchezo wa kesho kwa upande wangu kama mimi mwana Simba sio ni ugumu wowote, ingawaje hapo nyuma tulikuwa na changamoto kidogo. Ila changamoto zilishaisha kwa Simba naijua na Jwaneng Galaxy. Hamna baya, tunaenda kushinda.
Mliofungaga mechi ya mwisho kwao wakaja wakawafunga pa 3-1 wakawaondosha. Ukumbuke maumivu?
Maumivu nayakumbuka, ila Simba sometimes wao wanatumiaga dharau. Maana baada ya kumpiga mbili kwake nikaja kwa Mkapa nikamwongezea moja zikawa tatu. Baada ya dharau dharau wakarudisha zote. Sasa hiyo changamoto hiyo ndio ishaisha sasa hivi. Sasa hivi tunaenda moto moto. Ukipigwa umepigwa.
Kocha mpya amekuja pale.
Sasa hivi kuna kocha mpya.
Benchika, unamzungumziaje kocha Benchika?
Benchika amekuja Simba, jua tatizo Simba sio kocha. Simba pale kocha unaweza ukaja na usifanye vizuri. Maana hizi mechi mbili, hizi timu mbili Simba na Yanga huwa zina pressure sana. Kwa hiyo Simba kama Simba katika mechi za kimataifa huwa namwamini tofauti na ligi za ndani. Mechi ya kimataifa Simba huwa anajituma, wachezaji wazuri. Natumai kesho tutashinda.
Kesho mtakwenda kushinda ugenini. Watani vipi? Wao mmewacha nyumbani hapa, wana kibarua jioni hapo dhidi ya bingwa wa kihistoria wa klabu bingwa.
Unajua mtani sio kama sio mzuri. Mtani ni mzuri sana, ila uzuri wake unalingana na mechi anayocheza nayo au timu anayocheza nayo au renki alionayo au renki anayoenda kupanda. Ile National Al Ahly sio timu ya kubezi, maana Al Ahly ni ya bingwa wa Afrika. Baada ya kuikosa ile Super Cup, African Super Cup, Al Ahly sasa hivi seme yuko moto, yani yuko on fire, anatafuta ubingwa kwa lazima, maana yeye ndo mtetezi.
Kwa mwananchi atoki.
Kwa hiyo mwananchi sio kama atoki, mpira unadunda, ila asilimia 45 ndio anazo. Nampa kwa sababu kulingana na ukubwa wake. Yuko nyumbani, maana nimempa asilimia 45.
45 yeye Yanga kushinda.
Lakini Al Ahly ana asilimia 55 za ushindi hapa Tanzania hapa.
Bana, kila laheri, tusubiri kesho tuone kivumbi.
Au sijari.
Sasa huyu ni mdau na shabiki wa Simba anazungumza kuhusiana na kile kinachoendelea, lakini pia akizungumzia klabu yake ya Simba na amesisitiza pia kuhusiana na masuala mazima ya mechi ya siku ya kesho. Tuko na wadau wengine hapa, tupige nao story. Mzee, habari kwako?
Salama kabisa.
Unakuita nani?
Mimi naitwa Rajabu Magesa Sausi.
Magesa Rajab. Shabiki wa timu gani?
Mimi ni mwana Simba.
Na mechi ugenini kesho saa 10 jioni dhidi ya Jwaneng Galaxy. Walioondoshaga kipindi cha nyuma hapa. Mlikuwa na rekodi nzuri sana uwanja wa Mkapa, lakini wakaja wakawafunga goli 3-1. Hii mechi unaitazamaje? Ni mechi ya kisasi kweli?
Ni ya kisasa kwa sababu hata kocha aliyokuja inawezekana kwa muda aliokuja huo tayari ameshatathmini akajua kwamba hapo mbele atafanya nini cha kuweza kusogeza hiyo timu mbele, kwa sababu tunawaamini wana Simba.
Simba mnaiamini. Kocha amekuja mpya Benchika, Ahmed Ally amemzungumza sana kama kocha mkubwa barani Afrika. Kuja kwa kocha mpya mnatazamaje nyinyi kama mashabiki?
Na ndio maana wamemwamini mpaka wakampa mamlaka kusema kwa sasa hata ingilio kama mambo yene yoyote au mwingiliano wa kusema kwamba sasa tunataka mchezaji huyo acheze, ila mipango ataipanga yeye, ili tunachohitaji ni matokeo yani.
Kwa kesho na tabiri vipi mchezo wenu?
Sisi tunatabiri kwamba ni matokeo yatakuwa mazuri. Wanawake Simba tunaiamini na kocha aliyokuja tunamwamini yani.
Watano wanacheza kesho pia wenyewe dhidi ya National Al. National Al umecheza naye sana hapa, umemfunga na sare mbili mechi za mwisho. Mtani unamshauri nini mechi ya kesho?
Mtani yeye kwa sababu ndivyo, kwa sababu yeye huwa anajinadi kwamba eti yeye anaweza, hakuna, kwa sababu tunaamini na sisi tunamwombea kwamba ashinde, kwa sababu anakuwa anawakilisha taifa letu, kwa sababu hatuoni kwamba kuna shida yani. Tunamwombea dua kwamba anashinda yani.
Yaani Yanga naye ashinde.
Ashinde yani.
Unaona nafasi ya yeye kushinda ni nyepesi kiasi hicho?
Kwa sababu mpira unajua uamuzi siku zote ni dakika 90. Kwa sababu zile dakika ndio zitakazoamua kwamba ni nani mshindi, nani ambaye atakayekuwa ameshindwa.
Sawa, shabiki wa Simba anasema kwamba wao wanawaambia pia watani wapate matokeo ya ushindi. Ndugu yangu, sogea kidogo hapa tupige story kidogo kuhusiana na mechi za kesho. Kesho ni kivumbi na jasho. Watani wameleta wananchi wameleta mchezaji, wameleta yule mwimbaji kutoka Kongo kule, kwamba Tabu Ley yuko hapa. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sadoki Josephat.
Shabiki wa Simba Yanga?
Mimi ni mshabiki wa Simba, tena Simba naipenda sana toka muda mrefu sana.
Muda mrefu unamaanisha ni lini? Yaani ulianza kushabikia Simba mwaka gani?
Yaani nimeanza kuishabikia mwaka 2006 na ni Simba naipenda sana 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 sana.
Sawa, mnakwenda kucheza mechi ya ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy pale Botswana siku ya Jumamosi ya kesho hiyo. Unaonaje hiyo mechi na walafungaga wa kipindi cha nyuma?
Kwanza Simba ingawa wanataka kuikatia tamaa kwamba Simba wanataka kushindwa, mimi Simba nawapenda na ninajua watashinda. Na ushindi utakuwa wa kwetu na ni lazima tutashinda.
Lazima mtashinda. Mnapata hapo kiburi cha kusema lazima mtashinda?
Kiburi cha kujidai kwamba tutashinda kwa sababu tumepata kocha mpya na tunajua lazima atawafundisha kwa pale ambapo pana makosa lazima ataparekebisha. Kwa hiyo ushindi ni lazima tutapata.
Wachezaji gani ni muhimu kwenu ambao naamini hawa kesho wanaenda kuwapatia furaha mashabiki wa Simba?
Kiwastani wachezaji ninaowaamini hasa hasa nikimchukulia yule huyu nani huyu mzee mzee sana huyu Inonga, Saido na Inonga nawaaminia sana.
Saido.
Kiwastani mimi ninajua lazima atapambana.
Sasa Simba wameondoka wameenda Botswana, lakini Boko hajaenda, Manula hajaenda. Mtawamisi kwenye huo mchezo?
Lazima tutawamisi. Kile kitakachokuwa tutakubaliana na matokeo, lakini Simba bado nawaamini lazima atajitahidi kama walivyojitahidi hapa mwanzoni walipoenda sijui wapi hapa
Mechi iliyopita walicheza na ASEC uwanja wa Taifa.
Ndio maana nimesema kwamba lazima watashinda kwa sababu mimi ninawaaminia toka muda mrefu.
Sawa, wapinzani wako wanazungumziaje Yanga?
Wapinzani wangu hawa Yanga wao tunajua kesho tutawavisha masketi.
Watafungwa na National Al. Watafungwa kesho.
Yani lazima Yanga lazima wafungwe.
Haya bwana, asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Huyu ni shabiki wa Simba pia akizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri na kubwa zaidi ni kuhusiana na mechi ya kesho. Mashabiki wa Simba umewasikiliza nini ambacho wamekizungumza kuelekea kwenye huo mchezo kama sehemu pia maandalizi, wakichagiza pia kuzungumzia mchezo wa siku ya kesho. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Hawa ni mashabiki wa Simba, wao wakizungumza pia kwa namna moja ama nyingine. Sisi tusogee tuzungumze pia na wadau wengine kuweza kujua nao pia wanasema nini hasa kuhusiana na mchezo wa kesho. Tunasogea mdogo mdogo hapa kupiga story na kuona mambo yanakuwaje. Yes, bana, sisi tunazidi kuzungumza na mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga kuhusiana na mechi ya siku ya kesho. Simba wanacheza saa 10, lakini pia wananchi Young Africans wanacheza majira ya saa 1 kamili za jioni. Hapa ni CECAFA na tuko na washikaji pia wengi hapa, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, kuzungumza nao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mzee vipi?
Shwari.
Unakuita nani?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Adislaus John.
Shabiki wa Simba Yanga?
Yanga.
Shabiki wa Yanga. Kesho bana mnacheza na National Al. Hawa ndo mabingwa mara nyingi zaidi wa Afrika. Hii mechi unaitazamaje kama shabiki?
Yaani kama kawaida. Ushindi ni mwingi. Kwa sababu tuko nyumbani. Kuna uwanja wa nyumbani, sio kama Simba wanapoteza uwanja wa nyumbani wa draw. Ushindi ni mwingi kesho bro.
Ushindi ni mwingi. Ile National Al ndo mabingwa watetezi, lakini pia ni mabingwa wa kihistoria. Wamechukua ubingwa mara 11. Uogopi?
Siogopi. Walidraw na wabovu tuliwapiga 5. 5.
Wabovu kina nani?
Simba. Walidraw nao 2-2 kwao. Hauwajui wabovu bro? Hao hao. Kwa hiyo sisi kesho ni kujipigia tu kama ngoma.
Kwa sababu wao walidraw na Simba, unaamini kwamba nyie itakuwa mchekea?
Hatuwezi. Hawatuwezi. Hawatuwezi kabisa.
Kesho wanalala ngapi wa National Al?
Mimi nataka walale 3. 3 bila au 1.
Unajiamini kiasi gani? Kwa sababu ile ni timu kubwa ile.
Kubali kwa sababu timu yangu mimi inajua kucheza.
Wamekuja na kila kitu chao, vyakula vyao, kila kitu chao.
Waje na kila kitu. Sisi sio kama chama ina kuomba juisi ananyimwa. Sisi watu kwa hivyo.
Kwa hiyo unawaambia mashabiki wa Simba kwamba wachezaji wenu hawatakwenda kuomba juisi.
Wapo watakubali, sisi hatuombi juisi kama wao.
Hatuombi juisi sisi. Sisi tuna kila kitu chetu. Tunajikubali.
Mnacheza saa 1 lakini saa 10 wanacheza Simba ugenini. Mechi yao unaitazamaje ile?
Wanaanza wabovu kwanza. Yaani wanaanza wadogo, wakubwa baadaye.
Wanachomoka kweli kule Botswana.
Watachomokaje brother? Wydad amelia 2 pale kwake. Wydad amelia pale.
Fungwa 1-0.
1-0. Na alikuwa anashika bomba. Sasa kule wataenda kwa kufanyaje? Simba kama Simba. Wewe unaonaje Simba kwanza brother?
Simba timu kabisa.
Timu gani? Timu ishakufa.
Timu ya soka.
Kitambo ishakufa huko. Yaani pale Simba achomoki bro. Tuko hapa.
Simba atoki.
Atoki. Atakula 5. Atakula 5.
Bwana shabiki anasema kwamba Simba atakula 5 siku ya kesho. Vipi ndugu yangu?
Shwari bro.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Mwalimu.
Shabiki wa Simba Yanga?
Mnyama mnyama mnyama.
Unasikia anachokisema, mnakula 5 ugenini kesho.
Nimemsikia hapa lakini mimi naiamini timu yangu. Kesho tunaenda kule kucheza na Galaxy. Tunaamini kabisa tunaenda kuchukua matokeo ya pointi 3 muhimu na goli zetu 3.
Mara ya mwisho mlivyocheza nao mliofunga kwao 2-0, wakaja hapa wakawafunga 3-1 wakawaondosha. Mnaenda na kumbukumbu mbaya, lakini wewe kama shabiki unazungumzaje ile?
Kuhusu swala la kumbukumbu, najua niliwapiga 2 kwao na wakaja wakatufunga 3 nyumbani. Lakini sasa hivi wametubadilishia uwanja, kwa naenda kuwapigia huko huko. Kwa wameona hawa watu hawa wana kocha mwenye CV kubwa, mwenye profile kubwa, Benchika kwao, japokuwa hajakawa na wachezaji vizuri kuangalia fitness zao zikoje, lakini mimi naamini tunaenda kubeba ushindi.
Unapata kiburi kutokana na nini? Pengine kocha mpya ndo anakupa kiburi, Benchika?
Yes, kwa sababu namwamini, anajua mpira yule jamaa. Yeah.
Unasema kwamba Benchika ameweka wazi kwamba wachezaji wavivu watapata nafasi ya kucheza. Kikosi cha Simba unakifahamu kama shabiki wa Simba. Mchezaji gani ambaye unahisi ni mvivu na itakuwa ngumu kuingia kwenye kikosi cha mwalimu Benchika?
Pale Simba hamna mchezaji mvivu, naamini wachezaji wote wanajua mpira. Na japokuwa kuna wanasema swala la fitness lilikuwa limejitokeza kidogo, lakini sijaona upotevu wowote. Kwa hiyo naamini kesho tutaenda kupambana, maana kila mchezaji anataka aoneshe uhodari wake kwa kocha mpya ili aweze kujipatia nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza.
Watani kesho dhidi ya National Al unasemaje?
Mimi siwezi kuwaombea mabaya, nawaombea tu mema kwa sababu wote tuko taifa moja. Yes, waweze kushinda na tuweze kuondoka na ushindi siku ya kesho.
Maana ushindi ni jambo la muhimu. Huyu ni shabiki wa Simba anasema kwamba hawaombei mabaya kabisa Yanga, anawatakia pia kila laheri. Vipi ndugu yangu? Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Salim.
Salim, shabiki wa Simba Yanga?
Mimi ni mwananchi.
Mwananchi. Bana, wakati anakuja mchezaji wa National Al mmoja amesema kwamba Yanga ni timu kubwa lakini ni timu namba 2 Tanzania, timu namba 1 ni Simba. Hii kauli ya huyu mchezaji unaizungumziaje kama shabiki?
Mimi kama shabiki wa Yanga, maana Yanga hapo awali ilikuwa haifanyi vizuri kama sasa hivi. Ndio maana klabu yetu hii klabu Simba ya nchini Tanzania ikawa imepewa kipaumbele kwamba ni klabu bingwa Afrika hapa Tanzania. Lakini mimi naamini Yanga sasa hivi ni klabu bingwa Tanzania na Afrika Mashariki kwa sababu ni klabu ambayo inafanya vizuri.
Kwamba mchezaji inawezekana amechukulia mambo ya zamani sio sasa hivi.
Yeye mwenyewe anaona mechi ile tumefungwa goli 3 lakini sio kizembe. Lakini washabiki wa Simba wametoa draw lakini bado wanalia, wananchi bado hatulii.
Wananchi mmekuwa mkitamba sana kipindi cha hivi karibuni, mna Max, mna Pacome, mna Ziki. Hii mechi ya kesho ni mechi ya Baka Day. Mnaamini nani anakwenda kuwainua zaidi kwenye hii mechi?
Mechi ya kesho kwanza Pacome pale katikati, Aziz Ki, alafu nakuja kumalizia kwa Max, kijana wetu wa mwisho Clement Mzize. Tunafunga game kabisa.
Kwa kesho National Al wana shughuli wa Arabu wale.
Kesho tunashinda goli 2 mapema. Dakika 53. Na 74.
Dakika 53?
Na 74.
Wafungaji? Dakika 53 wanafunga nani?
Dakika 53 anafunga Max.
Dakika 74.
Dakika 74 anafunga Pacome. Uhakika kabisa dingi.
Bana shabiki anaamini kabisa kwamba dakika 53 goli linafungwa na Max Pacome, dakika 74 shughuli inamalizika. Watani vipi? Wanaenda ugenini Botswana pale, unaonaje?
Watani wako vizuri kwa sasa hivi. Maana klabu inacheza mpira wa sasa hivi tofauti na awali. Maana kama timu kama Aseki haina wachezaji wengi washanunuliwa na klabu mbalimbali. Lakini leo hii inakuja inatoa draw katika nchi yetu ya Tanzania hapa. Ni kitu ambacho hakiwezekani, sio Simba hii ile tulizoea. Hii sio Simba sasa hivi kwamba itoki mtu kwa Mkapa hapa. Ni hamna kitu sasa hivi Simba hapa.
Bana, huyo ni shabiki wa Simba naye pia akizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Tusogee kidogo tuzungumze na dereva hapa. Tupige naye story pia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Bwana mzee, vipi?
Sana blaza.
Shabiki wa United nini?
Ni jezi tu nimetupia sasa, najua Man U ni wabovu.
Sasa kwa nini unavaa jezi ya timu mbovu?
Sasa ndo nguo wewe nimevaa kama nguo, sijavaa kama jezi.
Ikustiri tu hii.
Hamna.
Bana, mashabiki wa timu gani wanaitwa nani?
Mimi ni mnyama.
Umesikia mtani anazungumza hapo kwamba nyie ni wabovu pia. Kwamba aliwafunga tano nyie ni wabovu. Hivi ni kweli nyie ni wabovu?
Sio, ni mistake tu ilitokea. Emergency akapata nafasi kuitumia vizuri. Ndo kashinda.
Kesho mna mechi ugenini pale Botswana. Unaizungumziaje kama shabiki mkiwa na kocha mpya Benchika ndani ya kikosi?
Baza hapo ni uhakika, mwenyewe unaelewa. Kule pointi 3 ni uhakika. Ushindi upo.
Ushindi upo ugenini.
Upo ugenini.
Watani mnawacha nyumbani hapa, unaonaje nafasi yao?
Hao mimi naombee tu pole, sema kweli, maana chapo atachopewa kesho sidhani kuanzia goli 3 kupanda juu.
Yaani anapigwa tena tatu, mtoka kupigwa tatu anapigwa tena tatu nyingine.
Tatu nyingine. Aweza akatoboa hapo.
Bana, asante sana bana, kila la heri.
Asante.
Sasa huyu dereva naye amezungumza bana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Tuko na Mr. Hamna haja ya kumuuliza sana kuhusiana na timu yake. Tumuulize tu jina lake. Unaitwa nani?
Wananchi Simoni.
Simoni. Mbona kabisa umevaa nani kabisa hii ya wananchi. Kwa hiyo nikasema hamna haja ya kutumia muda tena kuuliza. Vipi sasa mechi kesho mnacheza na National Al Ahly? Hii mechi unaionaje?
Hii mechi ina ugumu wake, lakini hauna ugumu kivile unavyotegemea wewe. Hii mechi kama hawa wenzetu hawa makolo wameweza kuwamng'ang'ania draw, itakuwaje sisi? Naona yani sisi yani tunaenda kuwakamua kabisa, yani wala haina shida hiyo.
Yani Simba kupata sare ndio kigezo cha nyie kushinda?
Sasa inakuwaje wale mabeki wenyewe ndio hivyo, wewe Inonga Kilema anakamata wale jamaa wanasinyo, sasa mbuse sisi. Sisi yetu wapitamo hawa. Sasa ukiangalia mabeki wetu hasa Bangala nani Alamini Baka, ukaangalia Mwamnyeto, ukaangalia Nickson Jobu, safu ya nyuma imesimama, wala hatuna shida sisi.
Hamna pressure kabisa.
Kama yule Fistao yule anakamatwa, yule Fistao Yeah, Fistao yule wala sisi hatumhesabu.
Fistao yule.
Hamna. Kama amekamatwa na yule Kilema Inonga, sasa sembuse sisi. Sisi tunampitamo.
Wale wanaozungumzia ni mabingwa wa Afrika mara 11. Klabu bingwa amechukua mara 11. Hakuna timu ya Tanzania iliyochukua ubingwa, lakini wao wamechukua mara 11. Ogopi?
Hapana, yani wakati Al Ahly anaanza kupeleka ubingwa mara zote hizo, na mwenyewe alitokea huko vile vile. Na sisi ndo Yanga inatokea huko kwa inakuja. Mwisho mwisho Tanzania ya Al Ahly itakuja kutupwa huko na itakuja kusimama Yanga. Basi sisi haitutishi. Sema wale watu bado wanatisha kiuwezo, kwa sababu vilabu vyao vina uwezo, zina nini. Lakini kwa upande wetu sisi ndo hivyo tunakumaa nao hivyo hivyo. Na ukishapangiwa kwenye makundi kwamba unakutana na National Al Ahly, lazima ujipange kisaikolojia kupambana naye.
Utabiri wako mechi za kesho, anza na mechi ya Yanga. Unatabiri vipi mechi dhidi ya National Al Ahly?
Ile mimi siwezi kupeleka na ushabiki sana. Mechi itakuwa ngumu, ina ugumu wake, lakini pale kwa Mkapa sisi tuna uhakika wa ushindi. Uhakika wa ushindi upo.
Watani nao vipi, watashinda Botswana pale?
Sasa hapo ndo kipengele sasa. Kiniambia utani kushinda? Hapana. Kama wale ile timu pekee iliyobidi ashinde ni hii aliyetoka kucheza naye sare. Ndio inabidi ashinde, ndo mzembe, ndo underdog
kwenye group lao.
Kwenye group lao. Sasa wanakuja kudraw naye na wanakuja kupambana na huyu jamaa. Wale wa Botswana ni shida, ni hatari. Wale jamaa yani akitahidi ushindi wake Simba i draw. Hapa ameshinda.
Yaani Simba akishinda draw pale.
Ni draw. Wala hamna kingine, asitegemee goli. Draw simaanishi ya tasa, yani draw inaweza ikawa tasa, inaweza ikawa ya 1-1.
Bwana, asante sana. Huyo ni shabiki wa kikosi cha Young Africans akizungumza kuhusiana na mchezo wa kesho, anaamini watashinda na ushindi wa Simba ni sare kwenye mechi ya siku ya kesho. Asante sana kwa kuwa nasi kile Kijiwe Soka, huyu ni mtaa wa Sakafa. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu pana kodimba niite Jacob Mlai. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff kuhakikisha kwamba unapata picha na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Kesho ni kesho, kufika saa 3 zitafahamika mbivu na mbichi. Asante, uwe na wakati mwema.